Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia tunakualika wewe mfanyabiashara kutangaza nasi. Tuanze moja kwa moja hapa barani Afrika. Serikali ya kijeshi ya Niger imejiondoa kwenye mikataba miwili mikuu ya usalama na Umoja wa Ulaya, ikisema kuwa itakomesha kinga zozote zinazotolewa kwa vikosi vya umoja huo chini ya mikataba hiyo. Wizara ya mambo ya kigeni ya Niger imetangaza uamuzi huo ambao serikali ya mjini Niamey imethibitisha kuwa haitashiriki tena misheni ya Umoja wa Ulaya ya kujenga uwezo wa kiraia au misheni ya ushirikiano wa kijeshi ya umoja huo. Maafisa waliamua kuondoa haki na kinga walizopewa chini ya ushirikiano wa kijeshi ulioanzishwa mapema mwaka huu, na kwa hivyo hawana wajibu wa kisheria kama sehemu ya mpango huo tena, wizara hiyo ilisema. Mikataba iliyovunjwa ilizinduliwa mwaka 2012 ambapo ililenga kujenga uwezo polisi wa kiraia, vikosi vya usalama wa Niger kwa msaada wa EU kukabiliana na makundi ya itikadi kali yanayoendesha shughuli zake katika eneo la Sahel. Uamuzi wa serikali ya mjini Niamey umekuja kufuatia mkutano kati ya viongozi wa serikali ya kijeshi na ujumbe wa Urusi ulioongozwa na naibu waziri wa ulinzi Kanali Jenerali Yunus Bek Yevkurov. Kwa mujibu wa wizara ya mambo ya kigeni ya Niger, mkutano huo ulilenga kuimarisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili katika nyanja za ulinzi, lakini mpaka sasa ikulu ya Urusi Kremlin haijatoa maoni yoyote kuhusu mkutano huo. Mnamo mwezi Julai mwaka huu, Jenerali Abdurrahman Tchiani alipindua utawala wa Rais Mohamed Bazoum, jambo lililopelekea nchi za Ulaya pamoja na Jumuiya ya Maendeleo Afrika Magharibi ECOWAS kuiwekea vikwazo nchi hiyo. Mara tu baada ya kuchukua udhibiti wa serikali, utawala mpya haraka ulisitisha ushirikiano wa kijeshi na Ufaransa sawa na kumfukuza balozi wake, na hivi majuzi serikali mpya ya Niger ilitangaza kujiondoa kwenye ushirikiano ulioundwa na Umoja wa Ulaya wa kukomesha uhamiaji haramu. Tukisalia huko Afrika Magharibi ni kuwa mawaziri wa mambo ya kigeni wa Burkina Faso, Mali na Niger wameidhinisha mipango ya kuunda shirikisho linalounganisha mataifa hayo matatu Afrika Magharibi ambayo kwa sasa yapo chini ya utawala wa jeshi. Uamuzi huo ulitangazwa huko Bamako ambako viongozi wa nchi hizo tatu wamekubali kusaidiana dhidi ya majaribio ya uchokozi au vitisho vya ndani na nje dhidi ya uhuru wao. Viongozi hao wamesisitiza pia kukuza diplomasia katika kupanua ushirikiano wa kisiasa na kiuchumi. Hapo awali mawaziri wa fedha wa nchi hizo walipendekeza kuanzisha hazina kuleta utulivu na benki ya uwekezaji. Mwezi uliopita kiongozi wa mapinduzi wa Niger Jenerali Abdurrahman Tchiani alisafiri hadi Mali na Burkina Faso. Jenerali Tchiani aliwashukuru wenzake wa Bamako na Ouagadougou kwa kuisaidia Niamey kustahimili vitisho kutoka kwa Umoja wa Afrika Magharibi ECOWAS ambao ulitishia kupeleka jeshi kupambana na utawala mpya wa jeshi nchini Niger, sawa na kuzuia fedha za nchi hiyo zilizopo katika benki ya kikanda. Wakati wa ziara yake, mtawala huyo wa Niger alipongeza kuundwa kwa muungano wa nchi hizo tatu, akisema kuwa kutabadilisha eneo la Sahel kutoka kambi za makundi ya kijihadi hadi eneo tulivu na lenye ustawi. Mali na Burkina Faso zilisimama kidete na uongozi mpya wa Niger na kuonya dhidi ya uingiliaji wa kijeshi huko Niamey. Mataifa hayo matatu yamekata uhusiano wa kijeshi na Ufaransa ambayo ilikuwa na askari wengi katika nchi hizo kwa kigezo kuwa inasaidia kupambana na uasi wa makundi ya itikadi kali. Na kwingineko, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameeleza namna ambavyo baadhi ya nchi za Afrika zimeanza kuamka kwa kuchukua hatua ya kuzuia usafirishaji wa madini, dhahabu na uranium kwenda Ufaransa. Kwa sasa Waafrika wameacha kabisa kusafirisha dhahabu na uranium kwenda Ufaransa. Huu ni mwitikio wa hizi nchi kutokana na ukandamizaji wa miaka mingi uliofanywa na Ufaransa, Erdogan alisema. Kauli ya Erdogan inaonyesha kuziunga mkono baadhi ya nchi za Afrika kwa kuzuia madini yake kwenda Ufaransa ni kiashiria kwa Uturuki kuwa haina uhusiano mzuri na Ufaransa, huenda kutokana na mgongano wao wa kimaslahi katika baadhi ya nchi za Afrika. Ikumbukwe kuwa siku za hivi karibuni rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore alitangaza kuzuia usafirishaji wa dhahabu ghafi kwenda Ufaransa, ikiwa ni hatua ya kulinda maslahi ya nchi. Mtazamaji, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapoziweka hapa. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo ikulu ya Marekani White House imetoa wito wa dharura kwa wabunge kuidhinisha msaada wa ziada kwa Ukraine, ikisema kuwa nchi hiyo iko nje ya wakati, huku mashirika ya Marekani yakitumia fedha za mwisho zilizosalia kutoka kwa vifurushi vya awali vya usalama.
Katika barua iliyotumwa kwa viongozi wa bunge, mkuu wa ofisi ya usimamizi wa bajeti ya ikulu ya White House, Shalanda Young, amedai kwamba misaada ya zamani ya Marekani kwa Ukraine ilisababisha nchi hiyo kupata ushindi mkubwa wa kijeshi dhidi ya Urusi. Nataka kuwa wazi, bila hatua za bunge ifikapo mwisho wa mwaka huu, tutakosa kabisa rasilimali za kununua silaha na vifaa zaidi kwa ajili ya Ukraine, na hivyo tutatoa vifaa zaidi kutoka hifadhi za kijeshi za Marekani, Shalanda alisema na kuongeza, hatuna sufuria ya kichawi ya ufadhili wa vita hivi, tumeishiwa na pesa na tupo nje ya wakati, mwisho wa kunukuu. Shalanda aliendelea kubainisha kuwa kufikia katikati ya mwezi Novemba, Pentagon ilikuwa tayari imetumia asilimia 97 ya dola bilioni 62.3 ilizopokea kwa ajili ya Ukraine kwa mwaka huu. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani na Shirika la Maendeleo ya Kimataifa la Marekani USAID wakiwa wametumia fedha zao zote walizotengewa kwa ajili ya Ukraine. Afisa huyo alionya kwamba uchumi wa Ukraine unaweza kudorora kabisa bila kuendelea na usaidizi wa Marekani, akisema Kiev haitaweza kuendelea na mapigano. Ingawa Washington imetoa zaidi ya dola bilioni 110 katika aina mbalimbali za misaada kwa Ukraine tangu mzozo wake na Urusi ulipoanza Februari mwaka 2022, wabunge wa Marekani kwa sasa wanazozana kuhusu awamu nyingine ya usaidizi. Rais wa Marekani Joe Biden ameomba matumizi ya dola bilioni 106 kufadhili vipaumbele kadhaa vya utawala wake, ikiwemo msaada wa kijeshi kwa Ukraine na Israel. Hata na hivyo, ikulu ya White House imekabiliwa na upinzani kwa Republican, huku baadhi ya wajumbe wa ikulu ya White House wakipendelea misaada pekee kwa Israel. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Jina langu ni Awadh Rashidi.